Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wiki mbili sikuwepo nchini.
By 2 weeks, I was not in the country.
Niliondoka siku ya uchaguzi, mara baada ya uchaguzi,
I traveled the day we were supposed to vote
kwa sababu nilikuwa tayari nimeshapanga safari.
because I already planned my safari.
Niliondoka nikaenda Goma,
I went to Goma,
na siku ya Jumamosi
and on Saturday,
tulikuwa na ubatizo pale Goma.
we were baptizing people, 7 people.
Watu 7 walibatizwa maji mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mji wa Goma, katika kanisa letu la Geshero, katika kanisa letu la Keshero tulibatiza watu 7.
In the church of Geshero, we baptized 7 people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka kumshukuru Mungu sana
But I want to thank God so much of the service on Sunday
kwa ibada ya Jumapili ambayo tulifanya pale pale kwenye kanisa la Keshero.
that we did in that church.
Kuna shuhuda nyingi sana zilikuwa mahali pale,
There were so many testimonies there,
na hasa baada ya kuwa nimehudumu mahali pale mwezi wa nane nilipokuwa pale.
especially when I was there on the 8th month.
Shuhuda za ugonjwa ni kawaida kabisa,
The testimonies of sickness was normal.
lakini kuna shuhuda mbili ambazo napenda kumshuhudia Mungu mahali hapa.
But there are two testimonies that I want to thank God.
Kuna kijana alikuwa pale nyumbani kwa mchungaji, mtoto wa mchungaji wetu wa Geshero.
There was a young man at the pastor's house.
Huyu baba amekuwa mchungaji miaka mingi,
This man has been a pastor for so many years, but he was working in other ministries.
lakini alikuwa anachunga kwenye makanisa mengine. Mwaka huu akasema naamua kujiunga na Betania.
This year he said he wants to join Bethania Church.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu akasema naamua kujiunga na Betania.
He said this year he wants to be together with Bethania Church.
Ndipo nilipoenda Goma nikakutana naye.
That's when I went to Goma and I met him.
Akanieleza kiu yake ya kuhudumu katika kanisa la Betania.
He told me his reason for staying in Bethania.
Lakini kumbe Mungu kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anakikusudia kwenye familia yake.
But then there was something that God wanted to do in that person's family.
Na sikuwa najua kwamba ana historia ya watu ambao nawafahamu.
I did not know he has the history of people he knew.
Wangapi wanamkumbuka Pastor Do
How many of you remember Pastor Doe?
aliyekuja kutoka Bukavu? Wangapi wanamkumbuka Pastor Do? Haleluya.
Amen.
Mke wa Pastor Do ni mtoto wa huyu baba.
The wife of Pastor Doe is the child of this person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mke wa Pastor Do ndio baba, ndio baba, mke wa Pastor Do yule baba mchungaji ndio baba yake mzazi. Lakini tulipokutana, kwa sababu nilikuwa sijui, ndio tukaanza kuongea,
But when we met, I didn't know, but we started to talk.
ndio nikamfahamu.
I started to know the person.
Mambo mbalimbali ametenda kwenye familia yake
So many things he's done in his family.
baada ya kuamua kujiunga Betania.
After connecting with Bethania Church, the first thing that that person did, at that same time we met, he healed his wife's back.
Kitu cha kwanza ambacho alikifanya kipindi kile kile tulipokutana, alimponya mke wake mgongo, ambaye alikuwa ameambiwa hataweza kupona
That they said that she was never be able to heal if she did not go to overseas.
kama hataenda Ulaya. Lakini nilipokutana nao, Yesu alimponya.
But then when I met them, Jesus healed her.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku ya kwanza nilienda kufanya ibada nyumbani kwao.
The first time that I went to do service in their house,
Tulipomaliza ibada, kaniambia, baba, nina mtoto wangu,
when we finished the church, the service, I told her that I have my child.
hata kukaa pale kanisani hawezi, naomba ingia ndani ukamuone.
Even to sit there in church, he cannot. Please go inside and see him.
Nikaingia ndani, kakuta kijana amelala kwenye kiti.
I went inside and I saw a youth lying on the bed.
Kijana mkubwa tu, ana miaka zaidi ya 20 na kitu, karibu 30.
He was big, the age of almost 30.
Akaniambia, baba, huyo mtoto unayemwona hapa leo ana mwaka wa 4 hajanyanyuka kwenye kitanda.
He said, Father, the child that you are seeing there, this is the 4th year. He has never stood up from the bed.
Hii miguu yote ilikuwa ni madonda matupu.
These legs, they were just full of sores.
Nikamwambia, wakati Yesu anaingia Yerusalemu kwenda kufanya sikukuu ya Pasaka,
And then I told him, when Jesus entered Jerusalem,
Aliwaambia wanafunzi wake, ingieni katika kijiji kinachowakabili, na mtakapofika pale mtamkuta punda na mwana punda amefungwa, wafungueni waleteni kwangu, kwa sababu Yesu Bwana ana haja nao.
He told his disciples, go to the cities I have sent you. And when you arrive there, you will see a camel there. Bring them here. Because Jesus is need for them.
Bwana asifiwe sana. Nikamwambia madam Mungu ameruhusu nimekuja katika mji wa Goma, na Yesu ameruhusu nimeingia kwenye familia yako, kila vifungo vilivyoko ndani ya familia Yesu anaenda kuvifungua, kwa sababu Bwana ana haja nao.
As long as God has allowed me to come to this city, and Jesus has sent me to this family, every bondage in this family, Jesus is going to open because Jesus needs them.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nikamwombea yule kijana,
And then I prayed for that youth.
nikaondoka.
And then I left.
Sasa siku ya Jumapili ndio mama mzazi wa yule kijana alisimama kushuhudia.
And then on Sunday, it's the mother of that child who stood up and said his testimony.
Ni ushuhuda ambao mwanzo nilikuwa siujui kwamba yule kijana nini amepitia.
I didn't know what that young man was passing through.
Akasema yule kijana amekuwa mgonjwa kwa miaka 18.
He said that that young boy was sick for,
Lakini ugonjwa wake wa kwanza alianza kuwa kichaa.
he started to go mad.
Alikuwa anatembea katika mji wote wa Goma akitembea akiwa kichaa kabisa.
He was walking through Kigoma and he was a madman.
Na alikuwa ameshashindikana hata kurudi nyumbani
It was impossible for him to even come back home
kwa miaka karibu 10 na kitu.
for almost 10 and more years.
Wakajaribu kuomba kuomba ikashindikana.
They tried to pray, to pray, but it failed.
Mungu alichowafanyia kikubwa ni kumrudisha nyumbani na kumweka kitandani.
What God did was so great is to bring him home and put him to bed.
Lakini ameendelea kuteseka na magonjwa.
But then he continued to suffer with sickness.
Lakini anasema wanashangaa nilipofika pale na kumwombea, ndani ya hiyo wiki yule kijana alitoka kitandani.
But then now they said they were shocked. When they arrived there, and I prayed for him, within that 1 week, that young man stood up from his bed.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na si kutoka kitandani tu.
Not just by standing on the bed.
Wanasema akaanza kuingia kwenye ibada.
He's saying, he started entering the service.
Akaanza kuimbisha nyimbo za wokovu kanisani.
He started singing about salvation songs.
Mtu ambaye miaka 18 amekuwa kichaa, Yesu kambadilisha kuwa mwimbishaji wa ibada za kanisani.
About a person who has been mad for more than Jesus has made him to become a singer in the church.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilimtukuza Mungu sana.
I praise God so much.
Kweli Mungu Yesu akiwa na haja na wewe
Truly, when Jesus needs you,
anakufungua kwa sababu ya kufanya kazi yake.
he delivers you to make you to work for his.
Na yule kijana alikuwa yuko pale ni mzima, siwezi hata mimi mwenyewe sikuweza kuamini macho yangu jinsi nilivyomwona, nilivyomkuta akiwa kitandani mwezi wa 8 na huu mwezi wa 11 akiwa mzima kabisa.
And that young man was there. I saw him that he's so well, I did not believe.
Nikasema Yesu ni mwema.
I said, Jesus is faithful.
Amen.
I praise God so much because of him.
Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati nikiwa pale tena,
But when I was there again, there is a woman that followed me.
kuna mama alinifuata ambaye ni mzee wa kanisa kwenye kanisa lile.
He's an elder in the church.
Akaniambia, baba,
He said, Father,
mimi nimeokoka na mume wangu alikuwa ameokoka, lakini mume wangu amerudi nyuma,
I am born again. And my husband was born again. But my husband has laid back.
amekuwa ni mlevi, yani hawezi kulala bila kunywa pombe.
He has become a drunkard. He can't live without drinking.
Ni mtu ambaye ni dalali wa kutafuta vitu mbalimbali,
He's the type of person who searches for things.
lakini sasa hivi pesa yake yote inaishia kwenye ulevi.
But then all his money now finishes on drinking.
Nikamwambia mama, Yesu hajawahi kushindwa lolote.
And then I said, Mother, Jesus has never failed anything.
Usimwangalie mume wako, mwangalie Yesu.
Don't look at your husband. Just look at Jesus.
Haleluya.
Amen.
Usimwangalie mume wako, mwangalie Yesu.
Don't look at your husband. Just look at Jesus.
Yesu, wewe ukisimama, Yesu anaenda kumbadilisha mume wako.
When you stand, Jesus is going to change your husband.
Ninachokwambia, yule baba ameacha pombe,
What I am telling you, that man has left drinking.
sasa hivi ni mzee wa kanisa.
And now he's the elder in the church.
Amen.
Haleluya.
Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi ni mzee wa kanisa.
Now he's the elder in the church.
Na baada ya muda mfupi akaanza kunieleza habari yake.
And after a short time, he started to explain to me about his things.
Kumbe alienda mpaka hata kusomea chuo cha Biblia
He went to study a Bible school.
na akawa anafanya kazi ya Mungu, lakini akakimbia.
And he was working for God. But then he ran away.
Kwa maombi tuliyofanya, Mungu kamrejesha tena, na leo anamtumikia Mungu akiwa mzee wa kanisa ndani ya kanisa la Bethania.
For the prayers we did, God has restored him. And today he's working for God. He's an elder in the church, inside the church of Bethany.
Tumpigie Yesu makofi mengi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Ninamtukuza Mungu sana.
I glorify God so much.
Zaidi ya kumshukuru kwa wale walibatizwa,
I thank Him for those who I have baptized.
lakini nimtukuza Mungu kwa muujiza mikubwa aliyotenda kwenye hii familia, lakini na kwa huyu baba ambaye Mungu ameamua kumrejesha.
I thank God for the great things He has done. Even to this man, God has restored him.
Amen.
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 Lakini ushuhuda mwingine,
But another testimony.
unajua Mungu akitaka kukutambulisha
You know, when God wants to introduce you,
anapitaka njia ndefu sana.
He goes a long way.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kipindi cha kama mwaka mzima
In a time of 1 year,
tulikuwa tumeondolewa visa tunapoingia Kongo.
we didn't have a visa when we were entering Congo.
Tulikuwa tunaingia kama tunavyoingia kwenye nchi zingine.
We were entering like we were entering other countries.
Lakini safari nilipofika Goma,
But then this time when I went to Goma,
wakati nimemaliza kugonga passport yangu upande wa Rwanda naingia Goma,
when I finished making my passport,
wakaniambia sasa hivi Mtanzania inabidi ulipe visa.
they said now you Tanzanian have to pay a visa.
Nikauliza hii swala imeanza lini?
And then I asked, when did this start?
Mbona Watanzania na Wakongomani sasa hivi hatulipi visa?
Us Tanzanians and Congomans don't pay visa.
Wakaniambia hii ni nchi nyingine sasa hivi.
This is another country right now.
Nikamwambia sawa, mimi siwezi kupingana na sheria za nchi, nitalipa visa.
I said, okay, I cannot, I'm going to pay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia pita kule, nenda kamuone bosi wetu kule,
He said, pass there and go to see our boss.
ndio anayeshughulika na mambo ya visa.
He's working with those visas.
Nikaingia pale nikamsalimia.
And then I entered there. And then I greeted the person.
Baadaye akaniambia basi weka passport yako, ngoja nikakufanyie formality za kupata risiti,
After that, he said, put your passport so that I may make a receipt for you.
halafu nitakuletea.
And then I'm going to bring it to you.
Nikamwambia wakati unafanya hizo procedure, ngoja nikaweke mabegi yangu kwenye gari, kwa sababu kuna gari ilikuwa inanisubiri,
And then I said, when you are going to do those process, there is a car waiting for me outside.
alafu nitarudi kuchukua passport yangu.
And then I'm going to come back and fetch my passport.
Nikatoka ofisini kwake
I came out of his office.
nikaenda kupeleka mabegi yangu kwenye gari.
And then I went to send my bag to my car.
Wakati narudi nikamwona anatembea, anarudi ofisini kwake, lakini anatembea kwa maumivu makali sana,
When I was returning back, I saw him walking from his office. But he was walking in so much pain, very much pain.
kwa maumivu makali sana. Nikafikiri labda ndo jinsi alivyo, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kumwona.
I thought that was just the way he was, because it was my first time to see him.
Kamwacha akaenda akakaa,
I left him to go and sit.
akaniandikia jinsi alivyokuwa anataka kuandika, akanikabidhi passport yangu.
And then he wrote what he wanted to write. And then he gave me my passport.
Nikamuuliza,
And then I asked him,
nimekuona unatembea kwa shida sana, ndivyo ulivyo au kuna shida?
I saw you walking in a very difficult way. Is it the way you are or is there a problem?
Akaniambia hapana baba, ninaumwa ugonjwa wa gout
He said, no, Father. I have a gout sickness.
kama aliyokuwa nao mzee Mkude, kama alikuwa nao mzee Mkude zamani. Yeye alikuwa mguu umevimba kabisa hapa.
His leg was very much swollen.
Nikamwambia hivi,
And then I asked him,
huu ugonjwa ni mdogo sana,
this sickness is very small.
nitakuelekeza uje kanisani kwetu, nitakuombea utapona.
I'm going to instruct you to come to our church, and I'm going to pray for you and you'll be healed.
Akaniambia, Bishop,
And then he said, Bishop, this is my office.
hii ni ofisi yangu, ninaruhusiwa kufanya lolote ninalotaka, naomba hapa hapo uniombee
I'm allowed to do anything I want. And I please ask you to pray for me right here before you come out of
kabla hujatoka ofisini kwangu.
Amen.
my office.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amina.
Nikamwambia kabla ya wakati huo ulikuwa bosi, sasa mimi ni bosi wako kwenye ofisi hii.
And before that, you were a boss. Right now, I'm your
Amen.
Sasa toka ulikokaa njoo hapa nilipo mimi.
boss. Come out from where you are, and I'm going to come to me.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nikamwambia toka ulikokaa njoo hapa nilipo mimi.
I told him, come out from where you are and come to me.
Nikamwambia nyosha mguu wako.
And I said, stretch your leg.
Nikamwombea, nikaondoka.
And I prayed. And then I left.
Kesho yake akanipigia simu, baba, nimemwogopa Mungu wako, sisikii maumivu yoyote kwenye mguu
Tomorrow, he called me. He said, Father, I'm scared of your God. I do not feel
Amen.
wangu,
any pain anymore.
Amen.
sina maumivu yoyote kwenye mguu wangu, umebaki tu mguu umevimba.
I do not have any pain in my leg. It is just a swollen leg that I have right now.
Kwa sababu wakati namwombea nilimwambia kuanzia leo utatembea kama kawaida, na kuanzia leo utakuwa unakula kila aina ya nyama ambazo zinasababisha ugonjwa na hautapona.
Because when I prayed for them, I said, from today, you are going to walk in a normal way. And from today, you are going to eat every kind of meat that you wish that Makes you to
Amen.
Haleluya.
become sick.
Haleluya.
Amen.
Akanipigia simu akasema, kabla sijaenda kazini, naomba uniombee.
And then he called me before I go to work. May you please pray for me.
Nikamwombea tena.
And I prayed for him again.
Jioni akanipigia akasema hata ule uvimbe haupo tena.
And then in the afternoon he called me. And he said, even that swollenness is no more. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi wakati nikiwa Lubumbashi
The other day when I was in Lubumbashi, he called me.
akanipigia simu akaniambia, baba, unaweza kuamini leo nimevaa viatu
And he said, Father, can you believe that I'm wearing shoes today?
ambapo nimemna miezi mingi sijawahi kujua hata viatu vinavaliwaje.
In so many years, in so many months, I didn't know how it feels like to wear shoes.
Nikamwambia ni utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Amen. I gave God the glory.
Haleluya. Kuanzia muda huo
From that time,
ananiita baba.
he has called me Father.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
sasa ninao watoto mpakani.
So now, I have children.
Ninajua watoto wangu wanaovuka mpaka wa Kongo
I have my
Amina.
tayari nimeshawatengenezea njia, kwa
children in the borders of Congo.
Amina.
Amen.
sababu Mungu alitaka kutambulisha.
Because God wanted me
Amen.
Hakuna tena usumbufu utakaopata.
to be known.
Amen.
I will not be disturbed.
Utaingia kwenye mpaka wa Goma pakiwa na ndugu yako yuko mahali pale.
You. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi sana.
Clap hands for Jesus Christ.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mungu akitaka kukuheshimisha na tafutaga njia ya kukutanisha na wakubwa kusudi atande jambo kubwa ili Mungu aweze kujitukuza na kutambulisha juu yao.
If God wants you to be respected, he will connect you to great people so that he may do something big, so that God may be glorified because of you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Namtukuza Mungu sana.
I glorify God so much.
Namtukuza Mungu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nataka tuingie kwenye neno la Mungu.
So now we want to enter to the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Nataka